Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu kama kawaida. Leo tunakuja na kitu kingine kipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na leo nitakuelezea kisa cha baba mmoja na mwanawe kilichotokea kwa ajili ya mwanamke. Hivyo mpenzi msikilizaji, nitakuelezea hicho kisa cha baba mmoja aliyepigana na mwanawe wa kiume kwa sababu ya mwanamke, na huyo mwanamke ni nani nitakuelezea mpenzi msikilizaji. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuelezea kisa hiki cha dunia hii, basi mpenzi msikilizaji, kama ni mara yako ya kwanza, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli zetu, naomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, leo nitaenda kukueleza story ya mzee mmoja ambaye alikuwa anamwambia kijana wake aoe siku zote. Kila siku alikuwa akimpigia kelele kijana wake aoe aoe. Kijana wake alikuwa hajawahi kuona mwanamke wala hajawahi kuona mwanamke mzuri ambaye anamvutia. Lakini mwisho wa siku, siku hiyo mtoto wa kijana wake akaona binti mzuri mrembo, ndipo alipoenda kumwambia baba yake, akamwambia baba, nimemwona mchumba, nataka uende ukajitambulishe kule, upeleke mahali nimuoe. Baba kwa sababu alikuwa na shauku ya mwanae kutafuta mchumba, alipambana alivyopambana na alifurahi sana, na akaenda kwenda kuoneshwa sasa huyo mchumba akamuone. Alipofika, alipomwangalia yule msichana, baba alitokea kumpenda yule msichana na akamwambia mwanae, huyu mimi ni mke wangu. Mtoto akamwambia, mke wako vipi baba, wakati mimi ndo nimekuja kukutambulisha wewe, mimi ndo nataka nimuoe. Akamwambia hapana, wewe huwezi kuoa mwanamke mzuri kama huyu, huyu ni wa kwangu. Pale pale wakaanza kupigana, mpenzi msikilizaji, wamepigana mtoto na baba, wamepigana wamepigana, watu wakajaa wakawa ni wengi. Mara kidogo akatokea askari mmoja akauliza, kuna nini hapa, mbona watu wamejaa? Akamwambia kuna ugomvi hapa. Akabidi aulize nani nani wanaopigana, akasema ni huyu hapa na huyu. Akawakamata na kuwapeleka kituoni. Lakini wakati anawapeleka kituoni akawauliza, nyie ni nini mnapigana? Wakamwambia sisi tunapigana kwa sababu ya mwanamke na mimi ni mtu na mtoto wake. Alishangaa akasema, hii mambo gani haya, mtu na mtoto wake mnapigana kisa mwanamke? Ikabidi awapeleke kituoni. Kufika kwa mkuu wa kituo, mkuu akasema shida ni nini mpaka mnapigana mtu na mtoto wake? Akasema yule baba sasa, baba akasema, mkuu wa kituo, huyo mwanamke ambaye anasema yeye ni wa kwake, huyo mwanamke ni wa kwangu mimi, na kama mimi nimekosea, naomba twende na wewe ukamuone huyo mwanamke. Wakabidi waongozane kwenda kumuona huyo mwanamke. Kufika kule, mwanamke yule askari mkuu wa kituo baada ya kumuona akasema, huyu ni mke wangu mimi. Ikabidi tena pale waanze kupigana baba na yule askari. Wakatoka pale wakaenda kwa DC. Kufika kwa DC, alipomuona yule mwanamke akasema huyu ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo wakaanza tena ugomvi wa DC mkuu, ikafika mpaka kwa mkuu kabisa, rais wa nchi. Alipomuona yule mwanamke akasema huyu ni mwanamke wangu mimi. Yaani kila mwanaume aliyokuwa akienda kumuona yule mwanamke alikuwa anasema huyu ni mke wangu mimi, hafai kuwa na wewe. Kwa hiyo hiyo kesi ilikuwa ni kubwa, ikawa sasa imechanganya watu, ikawa inapigana sasa watu karibuni watu wote anaenda kumuona kila kesi inapopelekwa, akienda kumuona tu yule mwanamke anasema yule mwanamke wangu mimi. Kila yani, mpenzi msikilizaji, kila anaenda kupelekwa kesi anasema huyu ni mke wangu mimi. Wameenda kwa viongozi wote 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 unaowajua wakubwa, mpaka hadi ikafika kwa rais. Kwa hiyo ina maana ni yule mwanamke akawa sasa ni hatari. Sasa ikabidi yule mwanamke akakaa nao akawaambia, nyinyi si wote mnanipenda? Kama mnanipenda nawapeni mtihani huo mmoja. Huo mtihani naombeni mnifukuze mimi. Atakaye nikamata huyo ndo mume wangu na ndo nitafunga naye ndoa. Si unanielewa mpenzi msikilizaji? Wamepewa mtihani na huyu mwanamke kwamba naombeni mnifukuze, atakayenikamata ndio mume wangu atakayefunga naye ndoa. Kumbe yule mwanamke alikuwa ameshaweka mitego yake, amechimba mashimo mashimo zile njia anazopita kati anakimbizwa na nani na wale wanaume. Kwa hiyo wakati wanaendelea kumkimbiza yule mwanamke, wakawa wanakimbia wakidumbukia kwenye mashimo. Kila anao akitaka kumkaribia kumkamata anapigwa chenga, anadumbukia kwenye shimo. Kila anayetaka kumkamata anapigwa chenga, anakimbia, anadumbukia kwenye shimo, mpaka mwisho wa siku Wakafa wote na wakaiacha, wakamwacha yule mwanamke kama alivyo. Huyo mwanamke naye mwongelea, mpenzi msikilizaji, ni hii dunia ambaye sisi, mimi na wewe tunaifukuzia, na wote tutaifukuzia hii dunia na tutakufa wote, tutazama hapa chini. Mpenzi msikilizaji, tutaendelea na sizoni ya pili.